Caretaker amenifungia nyumba, kunifungia nyumba na akaniambia nilale kwake ndio anifungulie nyumba. So wakati nilikataa, vile alikuwa anataka kulala na mimi, nikakataa, amenirushia vitu nje.
Hiyo caretaker anaitwa nani?
Caretaker anaitwa Njoroge.
Huwa inauma sana kuona kina dada anadhulumiwa. Huyu mwanadada anatoka Uganda na amenitembelea kwa ofisi kwa sababu kuna caretaker ambaye alimpatia namba ya simu atume pesa kwa landlord ya rent, alafu kisha kurudi akapata amemfungia nyumba. Mfungia nyumba akamwambia enda alale kwake. Hebu eleza vile alikufanya.
Aliniambia nilale
Anza vile ilifanyika.
Caretaker nilimuitisha namba ya kulipa rent. Alikuwa anataka nimpee pesa cash. Nikakataa, nikamwambia niliambiwa hapa wanalipa na till. Nikamwambia nipee hiyo till nitume hiyo pesa. Akaniambia atanipea hiyo till, akanipea namba ya simu. Hii namba ya simu nilituma nayo pesa.
Pole, pole, acha kulia.
Wakati nilimaliza kutuma pesa, mwenye alinileta Nairobi alikuwa anaishi Kawangware, nikatumiwa video nikaambiwa ako Kenyatta. Wakati nilisema niliomba mahali nilikuwa nafanya kazi niende Kenyatta, nikapigiwa nikaambiwa niharakishe, amekufa. So wakati nilienda huko Kawangware kurudi nilipata caretaker amenifungia nyumba, kunifungia nyumba na akaniambia nilale kwake ndio anifungulie nyumba. So wakati nilikataa, vile alikuwa anataka kulala na mimi, nikakataa, amenirushia vitu nje.
Hiyo caretaker anaitwa nani?
Caretaker anaitwa Njoroge.
Njoroge nani?
Hiyo tu ndio najua. Njoroge.
Ni nyumba iko wapi?
Nyumba iko Park Road, karibu na zile nyumba za boma yangu.
So alikuwa anataka alale na wewe?
Eh.
Na huyu mwenye ulitumia pesa huyu?
Mwenye nilitumia pesa huyu Njoroge ndiye alinipea hiyo namba.
Acha nipige hii namba kwa sababu hiyo ni kudhulumu msichana kama huyu ambaye amekuja Kenya kutafuta opportunity. Natoka Uganda.
Wakati nilikuwa nataka kuchukua video akapasua simu yangu.
Akapasua mpaka simu.
Eh.
Unafaa utaenda uripoti polisi. Alafu nitakupea namba yangu. Fika polisi uripoti na nifuatilie hiyo kesi.
Sawa.
Oh, mtu ashikwe.
Hii ndio video yenye nilichukua hii usiku wakati alikuwa anataka niingie kwa nyumba yake.
Ulichukua video?
Hiyo ndio nyumba yake.
Anakuchukulia tuende kwa nyumba yake ulale? Sasa ulilala wapi?
Hiyo ndio nyumba yake. Kuko na jirani alimwambia anifungulie nilala hapo anitoe asubuhi. Alinifungulia by saa 7.
Huyo jirani uko na namba yake saa 7 usiku?
Sina namba. Saa 7 ya usiku. So hiyo saa 7 nikaingia nikalala, akanifungia na nje.
Huyu ni yeye kwa kitanda?
Eh, ni yeye.
Huyu ni Njoroge?
Eh.
Ndio kwa kitanda?
Eh.
Sasa alikuwa anakuambia ingie?
Alikuwa ananiambia niingie nilale na yeye.
Hii video tanini? Eh. Atuingie ulale na yeye?
Eh.
Wakati ulianza kumrekodi akakunyang'anya simu?
Sasa hii hakujua kama namrekodi. So hii imekuwa asubuhi kunipasulia simu nikitaka kuchukua video akirusha vitu zangu nje.
So alikuwa anataka alale na wewe cha nguvu.
Eh.
Achukui simu. Wacha nione jina yake kwa M-Pesa inaleta nani huyu. Nataka uende, nitakusaidia uende upige ripoti kwa polisi hii kesi, kwa sababu hatutaruhusu wanadada wadhulumiwe. Hii namba umenipatia ndio kweli? Hebu soma hiyo namba ya Njoroge vizuri. Tunaone hii ya pili yenye ulituma pesa. Hiyo ulituma ya pesa ya pili ni ya nani?
Ni ya huyo landlord.
Nakwambia ni landlord. Yeye alikuibia.
Aliniambia ni landlord.
Yeye alikuibia.
Namba ya simu ndio hii.
Acha nipige hii ya huyu. Tuone. Pause kidogo.
Piga picha.
Hebu hiyo message. Tuone landlord wake anaitwa nani mwenye alitumia.
Ndio hiyo.
Andrew Wainaina ndio landlord. Andrew Wainaina ndio hii message ya M-Pesa yenye alituma kwa Andrew Wainaina.
Nikiambia huyo ndio caretaker.
Huyu Eh.
Yaani ndio landlord. So Njoroge, nataka upige ripoti. Kuna police station iko Ngara hapo karibu? Ni Parklands.
Ni Pangani.
Pangani. Nataka uende upige ripoti. Ukishapiga ripoti, ukifika kwa police station uniambie. Hata nichukue namba yako ya simu. Na pia yule anaweza taka kusaidia huyo msichana apate kazi, sababu alikuja kufanya kazi ya nyumba. Namba yako ya simu ni 07 15 47 90 65.
15 47 90 65.
Huyo Njoroge ni caretaker, anataka kumdhulumu huyu. Mahali alikombolewa aishi. Nani alikombolea?
Mimi mwenyewe.
Ulikombolea?
Eh.
Na ulikuwa unafanya wapi kazi?
Eastleigh.
Eastleigh. Ikafanyika aje?
Hizo nafanya tu za vibarua.
Vibarua.
Eh.
Ulikuletwa kuja kufanya kazi ya nyumba?
Niletwa nifanye kazi ya nyumba, nilikuwa nafanya Westland na huyu mama akaenda ng'ambo. Nilikaa naye miezi 5, after akaenda ng'ambo, hajawahi rudi. Ndio sasa nikakomboa nyumba nikaanza kufanya kazi Eastleigh.
Sasa huyu Njoroge ni kama ameona ulienda kumstaki, amezima simu immediately tumempigia. So wanaume msidhulumu wanawake kama hawa. Ukiona wewe ni mwanadada mdogo ambao uko na miaka ngapi?
Niko na 25.
Mwenye miaka 25, caretaker amemdhulumu, amemdanganya, akatuma pesa ati ni kwa landlord. Kisha sasa hivi vile tunazungumza, akamfungia nyumba, akamforce ati aende alale na yeye. So utamchukulia hatua. Sasa ndio report, mtumie hiyo OB. Exchange number na huyu. Na yule anataka kumpatia kazi, namba ya simu ni 0715
47 90 65.
47 90 65. Tafadhali, huyu msichana anafanya kazi ya nyumba na kwa sasa anadhulumiwa na mwanaume. Saidia. Kama wewe ni mama unatafuta msichana wa kazi, ndio huyu. Na pia usimchukue ukaenda ukamtese, kwa sababu wengi wanachukua wasichana wa nyumba mnawatesa. Mchukue akufanyie kazi na wewe umlipe. Na anatoka Uganda, na wa Uganda huwa wanafanya kazi ya nyumba vizuri sana. Asante.